Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niffer amekuwa mfanyabiashara maarufu sana hapa nchini Tanzania. Na biashara yake alidai kuwa alianza na mtaji wa shilingi 30,000 na aliwahamasisha watu wengi sana baada tu ya kuongea historia yake ya biashara yake. Mpaka sasa hivi biashara yake ni kubwa sana na ni mfanyabiashara mkubwa sana ambaye anaingiza kipato kwa kiasi kikubwa. Lakini swala kubwa siku ya leo, mwanadada Mange Kimambi ameweza kumuumbua Niffer kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Mange kuruka live kupitia ukurasa wake wa TikTok. Ameamua kumwanika wazi Niffer kwenye mitandao ya kijamii, nini chanzo cha utajiri wake au ni nini chanzo cha mapato yake mpaka sasa hivi hapo alipofikia. Mange Kimambi amemuumbua Niffer, lakini pia amesikitishwa sana pia na lile swala la Niffer kuonekana kuchangisha michango ya Watanzania baada tu ya kuguswa na swala ya janga lile la Kariakoo ambalo lilitokea kwa gorofa kuporomoka na kusababisha maafa makubwa. Tulishuhudia Niffer alichukua jukumu la kuwachangisha Watanzania kiasi cha fedha ambapo ilifika milioni 37, lakini hakupata kibali cha aina yoyote kutoka serikalini, na tulishuhudia waziri mkuu alimchukulia sheria na akakamatwa kwenda polisi, lakini baadaye sakata lake lilienda, baadaye akalimaliza baada tu ya kukabidhi zile pesa zote ambazo alichangisha kwa Watanzania. Sasa Mange Kimambi amelizungumzia pia hilo swala kuhusiana na Niffer kuweza kuchangisha hizo pesa za watu ambao wameguswa na tukio la Kariakoo. Mange Kimambi amemchamba vikali Niffer na kumwambia kuwa hana jina hilo wala hana umaarufu huo wa kupata kibali cha kuchangisha michango ya aina yoyote, haswa haswa kwenye tukio kubwa la kitaifa kama hilo tukio la Kariakoo. Sasa Mange Kimambi amejiuliza maswali mengi kuwa Niffer ana cheo gani hapa nchini Tanzania wala ana kibali gani, kwani sio msanii wala sio mtu maarufu, bali ni mtu ambaye anajitahidi sana kuwa maarufu, ajulikane kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, na ndiyo maana aliamua kufanya lile jambo ili mradi tu akaunti yake ya Instagram ili mradi iweze kukua. Lakini Mange, swala lingine ambalo amelifichua kuhusiana na dada Niffer ni kuhusiana na utajiri wake au biashara zake ambazo Niffer anazifanya. Tunafahamu Niffer ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini alidai kuwa biashara zake alianza na mtaji wa shilingi 30,000 na mpaka sasa hivi biashara yake ina mamilioni ya pesa. Sasa Mange Kimambi amemwanika wazi mwanaume ambaye anampa jeuri Niffer, ni mwanaume ambaye anaishi huko nchini Marekani na anafahamika kwa jina la Yahaya. Huyo mwanaume ndiye mwanaume wa kwanza kwa Niffer. Kipindi Niffer hana kitu chochote, basi huyo mwanaume ambaye anaishi huko Marekani ndiye aliyompa jeuri na kumpa mtaji mzima kuhusiana na hiyo biashara yake. Lakini pia kitu kikubwa ambacho Mange amekianika, amedai huyo mwanaume Yahaya huko nchini Marekani anajishughulisha na shughuli za kuuza unga. Kuuza unga wengi tunafahamu ni madawa ya kulevya. Yani huyo Yahaya ambaye ni mwanaume au alikuwa mwanaume wa Niffer, basi alikuwa akiuza unga na ni mtu mwenye pesa nyingi sana ambazo anazimiliki. Hivyo basi haikuwa shida kwake kumfungulia Niffer biashara kubwa kama hiyo, na sio kweli kuwa Niffer alianza na mtaji wa 30,000. Sasa Mange amempinga Niffer kuwa hakuna mtaji wa 30,000 ambao ameanza nao, bali ni mpenzi wake ambaye ni Yahaya ndiye aliyemfungulia hiyo biashara. Lakini pia mpenzi huyu mpya ambaye Niffer kwa sasa hivi yupo naye, huyu kijana mdogo, basi hajahusika kwa kiasi chochote kuhusiana na hiyo biashara ya Niffer ambayo anaifanya, kwani Niffer amekuwa akimsifia kwenye mitandao ya kijamii kuwa amekuwa akimpa sapoti kubwa sana wakati ya mtu ambaye yupo nyuma ya Niffer ni mtu mwingine tofauti ambaye ni huyo Yahaya ambaye anauza unga huko nchini Marekani. Sasa Mange ameamua kumuumbua Niffer na kumtaka akae mbali kabisa na mambo ya mitandao ya kijamii, kwani ana siri zake nyingi anaweza akazianika kwenye mitandao ya kijamii na akaumbuka, kwa sababu hakuna mtaji Wowote wa 30,000 ambao ameanzisha nao biashara, bali ni mpenzi wake ambaye ni Yahaya yuko huko nchini Marekani ambaye anauza unga, ndiyo anamsapoti kwa kiasi kikubwa, yani yupo nyuma ya Niffer. Na huyo mpenzi wake mpya ambaye yupo naye hapa nchini Tanzania hakuna mchango wowote ambao anahusika kwenye biashara ya aina yeyote ile ya Niffer. Hayo ni masuala makubwa ambayo Mange siku ya leo ameanika wazi kuhusiana na Niffer, kuwa sio kioo cha jamii na watu wasimuamini, bali ni dada ambaye ana njaa kali na ni tapeli na hatakiwi kabisa kuaminiwa. Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe.